Sasa hebu tujaribu kubadilisha mawazo, tujaribu kuangalia kitu kingine ambacho kinaitwa laboratory guidelines. Labda miongozo mbalimbali ambayo tunaitumia maabara kama dokumenti zetu mbalimbali ambazo hizo ndio miongozo ambayo inatusaidia sisi kufanya vipimo vya maabara na kutoa majibu yenye weledi, yenye ufanisi ambayo anaweza akasaidia wagonjwa wetu na baadaye tukaboresha afya za watu wetu. Kuna guidelines za aina mbalimbali kama miongozo ya aina mbalimbali ambayo inatumika maabara, ambayo hii miongozo isipotumika kwa ufanisi, isipokuwa inaangaliwa kwa ukaribu zaidi, inaweza ikatumika ikawa ni chanzo kikubwa sana cha kupotosha science na baadaye tusipate yale malengo ambayo tunayataka. Kwa mfano, kuna vitu vinaitwa standard operating procedure. Standard operating procedure hii ni mwongozo ambao unakuwa una details hatua kwa hatua ya jinsi utakachokifanya ili uweze kufikia majibu fulani ya mgonjwa. Yaani unapewa step by step zile kwamba hapa nataka nifanye gram stain. Gram stain hapa nitaweka, nitaflood labda slide kwa dakika moja kwa kutumia crystal violet. Nitakuja nitaflood slide labda kwa kutumia mordant ambayo ni Lugol's iodine kwa dakika moja. Nitakuja baadaye nita apply decolorizer immediately, nitawash. Nitakuja hapa nitakuja na nini, nita apply counter stain labda neutral red, safranin au dilute carbofuchsin. Kwa itategemea na aina ya reagent tunayotumia. Ule mwongozo ambao unakupa step by step, hatua kwa hatua zile ambazo unafanya ili kuhakikisha kwamba unapata majibu ya mgonjwa, hiyo tunaita ni standard operating procedure. Hiyo ni miongoni mwa guideline ambazo tunaweza kutumia au ni miongoni mwa document ambazo tunaweza tukazitumia. Kuna guideline hizi ambazo tunazitumia kwa ajili ya kutengeneza sasa hizo document ndogo ambazo zinakuja zina break hatua kwa hatua ya hichi ambacho tunatakiwa kukifanya. Kwa kuna miongozo ambayo ina control dunia, alafu unakuja kwenye ngazi mpaka ngazi ya maabara husika, wao nao wanaweza wakawa na mwongozo wao kutokana na mazingira yao ambao wanaotumia. Kwa hiyo unaweza kuwa na document kubwa ambayo inaelekeza dunia nzima, ambayo dunia zina standard tofauti tofauti na vifaa tofauti tofauti, lakini ukazichukua zile ukaja ukazinarrow ukazifanya kwa udogo mpaka tukapata ile ambayo inafiti mazingira yako, lakini bila kuharibu ile kubwa ambayo imekubalika duniani. Hizi document kubwa za dunia zote zinatengenezwa baada ya tafiti mbalimbali. Kuna tafiti ambazo za muda mrefu sana, ambazo zile tafiti ndio zinatupa majibu kwamba hapa tu adjust hapa. Huu muda kama tulikuwa tunatumia gram stain hapa kwenye crystal violet tulikuwa tunatumia dakika 2, basi tutumie dakika 1 kwa sababu kuna tafiti ambazo zimeonyesha tunaweza tukatumia dakika 1. Kwa hiyo kwa nini tunatumia dakika 1? Kwa sababu dakika 1 tunataka tuaishe majibu ya mgonjwa. Kwa hiyo bora tutumie muda mfupi alafu tupate bado majibu ya msingi. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo tunavyoweza kuvitohoa kutoka kwenye guideline kubwa, baadaye tunatengeneza guideline ndogo. Changamoto ambayo inakuja inanifanya niweze kuelezea hapa ni kwamba hizi guideline kubwa ambazo ndio tunatumia sisi kuja kutohoa na kuzitengeneza kwa urahisi kupata hizi dokumenti zetu ndogo, hizi guidelines zinabadilika more often. Zinabadilishwa, zinaboreshwa kila kuitwapo leo. Kwa mfano ukiangalia kuna guideline ambazo inaitwa labda CLSI guideline, inaitwa Clinical and Laboratory Standard Institute, ambayo hiyo ni guideline ambayo inahusika kwenye mwongozo wa jinsi ya kufanya susceptibility test, ambayo labda vipimo vya maabara vinaitwa antimicrobial susceptibility test, kupima vipimo vya dawa vya ufanisi wa dawa hapa kwenye bench kabla havijatumika mwilini. Hivyo hiyo ni guideline ya msingi sana ambayo inaongoza dunia. Ili unakuta inabadilika almost kila mwaka, kila mwaka unakuta kuna mwongozo. Kuna baadhi ya miaka ambayo wanaweza kupitisha, lakini wakuambia kwamba hakuna ambacho kimeonekana kinaweza kubadilisha sana, lakini kila mwaka almost wana kitu fulani ambacho wanakiongeza kwenye zile document au kuna kitu wanakibadilisha. Hizi zote zinatokana na nini kimepatikana kwenye tafiti mbalimbali, kwa sababu dunia haijai kupumzika. Kila siku tafiti zinafanyika na baadaye zile tafiti zinatoa majibu. Yale majibu yanaleta uboreshaji, tunapata document ambazo zimeboreshwa kwa namna tofauti tofauti. Sasa kuna guideline nyingine inaitwa EUCAST guideline. EUCAST guideline ambazo zinafanya kazi kama hii ya CLSI. Na pia hiyo ni European Committee of Antimicrobial Susceptibility Test. Kwa hiyo EUCAST guideline ni guideline ambayo inatoa mwongozo pia wa kufanya antimicrobial susceptibility test ambayo inatoka kwenye bara la Ulaya. Hii CLSI inatoka bara la Amerika, inatoka Amerika huko. Kwa hiyo lakini ndio document ambazo ni mama ambazo zina control dunia, mtu anataka kufanya kipimo labda kufanya kipimo cha dawa. Sasa kama hizi document zinabadilika, alafu mwanasayansi wewe hutaki kubadilika kwenda na hizi document, kwa hiyo maana yake utakuwa na majibu yako ambayo unatengeneza ambayo inawezekana unatumia old technique na labda technique iliyopita ilikuwa inaonekana na madhaifu, bado unaendelea kuya maintain, ku entertain yale madhaifu kama hu review document zako kwa kutokana na hizi standards za dunia jinsi zinavyoendelea kuboreshwa kila siku. Kwa hiyo sasa point yangu ni nini? Ni kwamba kama tunakuwa tunatumia hizi document alafu tukawa tumezirefer. Kwa mfano ukiangalia SOP kama Tanzania hapo, ukiangalia SOP almost za lab almost nchi nzima actually, Kwenye lab za hospitali utaona pale kwenye principle ya standard operating procedure ambayo inahusika kuguide kufanya kipimo cha antimicrobial susceptibility test, maana yake AST, almost SOP za lab zote hapa nchini, utakuta pale mwisho ina kwenye principle pale inaeleza as guided by CLSI au mwingine as guided by CLSI au EUCAST guideline. Sasa kama unazirefer CLSI, CLSI imebadilika. Labda CLSI ya 2023, 22 na 2022 ilibadilishwa, labda tunakuja 2023 nako kuna version, ila wewe hujabadilisha SOP zako, hujaangalia sehemu ambayo umeboresha inaweza ikawa na madhara gani kwenye procedure zako. Kwa hiyo hapa tunakuwa na procedure ambazo bado zina old technique ambazo zimeonekana zina madhaifu, alafu tukiendesha system ya sayansi ya maabara kwa namna hiyo, tutakuwa kila siku tutakuwa tunaendelea kulimbikiza matatizo, changamoto na mambo makubwa kama haya ya usugu wa dawa ambao unaendelea kukua. Tujue tu kwamba wataalamu wa maabara wana mchango mkubwa. 70% ya clinical decision, maamuzi yale yanayotokea hospitali nategemea maabara. Ndio maana sehemu ambayo tunasisitiza sana, mtaalamu wa maabara akitoa majibu ya ovyo, kwa mfano majibu ya dawa yanamguide clinician yule ata prescribe dawa ambayo sio sahihi kwa yule mgonjwa, na mgonjwa ataenda pharmacy atanunua dawa sio sahihi. Akienda akilazwa wodini, mgonjwa atatoa nafasi kubwa, atatoa muda mwingi sana na changamoto sana kwa mfanyaji kazi yule wa clinical care kule wodini, labda manesi wale ambao wanakuwa na mhendo, ataleta changamoto pia kule, na mgonjwa hatapona kwa wakati, anaweza akatengenezeka akapata ulemavu aina mbalimbali kutokana na hizo haya matibabu. Kwa hiyo ni sehemu ya msingi sana ambayo tunatakiwa tuiangalie sana maabara, kwa sababu hiyo ni kama mboni ya utabibu, mboni ya medicine ambayo ile mboni inabidi ifanye kazi vizuri, watu watimize wajibu wao. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwenye zile sehemu. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya msingi sana ya hizi guideline. Kwa hiyo mwana maabara yoyote, mwana sayansi yoyote, mtaalamu lazima awe updated. Ibadilika guideline, anaangalia ina impact gani. Okay, nimefanikiwa kuhudhuria baadhi ya zile launching ambazo wakiwa na launch guideline hizi ambazo nazitaja CLSI kwenye platform zao kule za international. Kwa hiyo nimejaribu kuhudhuria na kuattend kwa kupata angalau insights ambazo zinaweza zikanisaidia kuona angalau ya mwaka huu amebadilisha kitu gani, ya mwaka huu amebadilisha kitu gani, ambayo ile inakupa strength. Kama tungekuwa hata kwenye taasisi kuna wataalamu wanakuwa devoted kuattend, labda imetoka guideline mpya CLSI wana present lini, basi na wewe unaweza kuattend. Basi hilo ni jambo la msingi sana, tunaweza kutengeneza wataalamu, baadaye tuna present kwa wataalamu wenzetu, na hizo guideline tunakuwa nazo, tunazinunua, tunazilipia, baadaye tunakuwa nazo na zinatusaidia kwa ajili ya kutengeneza guideline zetu za ndani. Mwisho wa siku tutakuwa na majibu ya maabara yenye ufanisi, ambayo majibu yatatusaidia kupata information ambazo ziko most current kutokana na nature ya organism ambao wako kipindi hicho, kutokana na genetic makeup ya organism ambao wako kipindi hicho, alafu mwisho wa siku tunaweza tukawatibu wagonjwa wetu na kupata suluhu ya changamoto nyingi za afya. Hiyo nitaka nijaribu kueleza kuhusu updating, watu wanavyotakiwa kuwa updated kwenye guideline mbalimbali ambazo tunazitumia maabara ili kuboresha matibabu yetu. Yaani sielezi sana, mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaalamu wa maabara tiba, Grow Up in Laboratory.